Alipokutana naye hakukuwa na maelezo yoyote yale zaidi ya vita kwenda mbele. Binti alipokuwa amezidiwa sana, akatokea mwanamke mmoja hivi akampa moyo, ndipo akaanzisha mashambulizi yasiokuwa ya kawaida. Huyu mrembo mchawi ni nani na kwa nini alikuwa anapambana na yule binti mdogo? Subscribe kisha turn on notification bell, kisha tuanze mwanzo kabisa kwa pamoja. Akatokea sehemu ambako hakujui kabisa, ila alipokumbuka kuwa anakimbizwa na mchawi mwekundu, yani Lady Witch, akaendeleza mbio aisee, asijue ni wapi anakoelekea. Ila alipofika mitaa hapa, Lady Witch akamtokea tena. Alipojaribu kumshambulia binti tena kimiujiza kabisa akatoweka. Muda sio mrefu tutajua tu sababu ya kufuatiliwa kwake. Tuje upande huu wa pili. Kuna mama anaishi na mtoto wake anayeitwa Ike. Mama ni mgonjwa sana. Ike ana jukumu zito sana la kumsaidia mama yake mpaka akae sawa. Alifanya kila aina ya njia ili mama yake apone, ila wapi mzee. Hata alipomfataga tabibu wa kijiji, yule kuhani mkuu, yule kuhani alihitaji vitu vyenye thamani kubwa ya pesa ili ndo amtibie mama yake na Ike. Tangu siku hiyo Ike alijawa na chuki sana dhidi ya yule kuhani mkuu wa kijiji chao. Akadai kuwa aendapo kuinda atachuma na dawa ili zije zimsaidie mama yake. Sasa wakati anaelekea maeneo akapishana na yule kuhani wao, huyo tabibu mwenyewe sasa. Wewe dogo, mbona tunapishana tu kana kwamba yani tuko sawa? Ike kwa namna anavyomchukia huyu mama, ila uso wake akawa anaonesha kuwa upo sawa. Akampa tu salamu yake anayoitaka kisha akachimba. Ila Ike anamchukia sana. Yaani mtu ana uwezo kabisa wa kumtibu mama yake, halafu anajali tu maslahi kuliko uzima wa mtu. Aisee, noma sana. Sasa huku msituni yule Urena akawa anawindwa kweli kweli na wachawi. Masauti ya ajabu pamoja na mauzauza mengi sana yakawa yanamtokea. Kwa uoga mwingi akawa anapiga sana kelele. Sasa katika harakati za kukimbia ndo akakutana na Ike. Alipoulizwa kwa nini anakimbia kimbia ovyo, ilibidi aanze kusema kuwa hata hajui anakoenda, hata hapa kwenye alipo haelewi chochote. Ila kitu anachokumbuka kuwa katokea kwenye kijiji kinachoitwa Ukeke. Akaambiwa kuwa hapa ni Ata, kijiji ambacho kiko mbali sana na sehemu ambayo anayoitaja. Ilibidi kwa ukarimu zaidi Ike ampeleke kwao. Huenda mama yake mzazi anakifahamu iko kijiji anakotokea huyu binti. Walifika home, Ike yuko na zile dawa zake. Akaenda kuziandaa ili mama yake azipige. Baada ya tiba chungu, ndo akaanza kuulizia habari za huyu mgeni. Alipotajiwa kijiji cha Ukeke, alishtuka sana, maana ni kiko mbali sana isee. Alafu binti katembea tena ndani ya siku moja, wakati kwa kawaida waga inachukua siku 3 mpaka 4. Hii kitu ilimfanya bi mkubwa ajiulize sana haya maswali kuwa huyu binti ni binti wa namna gani? Amekuja hapa kijijini kumtafuta kuhani mkuu, mtaalamu wa tiba. Anadai kuwa ana mavitu ya ajabu ajabu yanayomsumbua, hivyo basi anahitaji msaada yapate kuondolewa. Huku upande wa Red Witch alipata ishara kuwa binti ameondoka kwenye kile kijiji chao, ameenda kwenye sehemu nyingine kabisa hata haijulikani. Kwa kuwa anamsaka sana kwa hali na mali, akaahidi kuwa atamtafuta popote alipo, maana ni mtu wa muhimu sana kwa upande wake. Kwa jinsi alivyokuwa na shida naye mpaka macho yakawaka. Mida ya usiku mwingi, binti mawazo ni mengi sana. Ike akaja akaketi kando yake, akawa anamuuliza anasumbuliwa na kitu gani kikubwa. Binti akasema kuwa ni matatizo yake tu binafsi, hataki kuulizwa hizo habari. Hasa hili jibu lilimchukiza sana ndugu Ike, akaona amwache tu aende zake ndani. Alipoachwa peke yake, akaanza kuota mandoto ya ajabu sana. Ni kama yule mchawi mwekundu kamfata mpaka huko aliko, kisha na kuanza kumshambulia kweli kweli. Alipotaka amuue kabisa, binti akatoweka, akakurupuka kwenye hii ndoto mbaya. Ni asubuhi na mapema, Ike alikuwa bado kaweka kinyongo dhidi ya binti, akamweka sawa mama yake. Baada ya hapo akachukua panga ili aende zake kwenye mawindo. Kalikuwa kamenuna sana, kakamcheki Urena.
Bila hata salamu mzee kakaondoka zake. Mama ilibidi amuite binti ili asije akajisikia vibaya. Binti akasema anashindwa kumwambia ukweli juu ya matatizo yake anayopitia kwa sababu anamuona ni bado mtoto mdogo, ana kifua kidogo, kwa hiyo hawezi akastahimili. Basi bana, akaomba aelekezwe kwa huyo kuhani mkuu ili aende, maana Ike hataki kabisa kusikia hizo habari za kuhani mkuu. Huyu binti ana uwezo mkubwa sana wa kutenda maajabu. Ilibidi amponye huyu mama aliyekuwa anaumwa kwa muda mrefu sana. Akazimia pale. Pindi atakapoamka atakuwa ameshapona kabisa. Kwa kuwa ashaelekezwa na mama njia ya kwenda kwa kuhani mkuu, ilibidi aanze safari yake. Njiani, kwa bahati mbaya kabisa, akakutana na wahuni wa kijiji ambao waga wanawateka watoto na kuwabaka. Hili jamaa likamruhusu Amadi amkamate binti ili wakambake mpaka afe. Basi bana, wakamfunga na kamba barabara ili wavute gepu la kumfanyia ukatili. Alijitahidi sana kuwaomba wamwachie tu, maana hajawakosea jambo lolote. Yule Red Witch katika rada zake za hapa na pale akafanikiwa kumnasa binti. Hivyo basi ilibidi afanye mchakato ili binti sasa aletwe pale kilingeni kwake, maana ni wa muhimu sana esee. Kwa kutumia uchawi akafika eneo la tukio na kuanza kuwaroga hawa akina Amadi ili wagombane wao wenyewe. Kweli aisee, akamloga huyu mshikaji kisha akamwingia ndani yake. Mwamba aling'ang'ania shingo ya mwenzie mpaka akamuua. Akambeba binti ili sasa ampeleke kwenye kile kilinge cha Red Witch. Sasa wakati anapitapita, mara ghafla akakutana na Ike. Dogo alikuwa ni jasiri sana, ila hakuweza kuwa na nguvu za kupambana na Amadi. Akaambulia kunyongwa tu. Zile kelele za binti zikatoa kimbora cha ajabu sana. Mwamba Amadi chali mzee akafa pale pale, kamba zikajifungua zenyewe. Wakati huo Ike akawa anashuhudia hayo mamiujiza, akawa anashangaa huyu binti ni wa ajabu sana. Hakuelewa haya yote yametendeka kwa namna gani, yamewezekana vipi. Inabidi haya maswali yote aende akayajibu nyumbani. Kweli bana, kufika nyumbani Ike akaanza kuelezea lile tukio nzima lilivyotokea, yale yote yaliyotendeka pale msituni. Mama naye pia ilibidi aongezee kuwa yuko salama kwa sababu ya huyu binti. Hasa hapa wana maswali mengi sana ya kumuuliza. Huyu binti ni wa namna gani? Yaani asili yake ikoje ikoje? Na kwa nini afukuzwe na hao wachawi wekundu? Hasa iko hivi, huyu binti alizaliwa na nguvu za ajabu sana, nguvu ambazo ni gifted kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Magrupu mengi ya wachawi walitamani sana hiyo nguvu iliyopo ndani ya huyo binti ili waitumie wao wenyewe, maana wanaamini kuwa wangeipata hiyo nguvu wangeweza kufanya mambo yao kwa wepesi zaidi. Hususani huyu Red Witch alitaka sana aunganishe nguvu yake pamoja na nguvu ya huyu binti ili aweze kuwa mtu hatari sana pale kijijini. Ila binti alikataa hilo swala la kujiunga naye, maana huyu ni mtu mwovu. Alitaka atumie nguvu kufanyia uovu, kutesa watu, kuua watu na kufanya mambo mengine ya hovyo. Yaani kiufupi anataka atumie hizo nguvu kwa maslahi yake yeye binafsi. Ndugu zake na binti, ikiwemo baba yake pamoja na kaka yake, hawakupendezwa na hili jambo. Hawakutaka hilo hitaji la Lady Witch. Hivyo basi, kwa kuwa amekiuka oda ya mchawi, Lady Witch akamuua mzee wake. Baada ya hapo ndipo mchongo wa kuanza kukimbia hovyo kusikojulikana ukaanza. Hata hawakufika mbali, Lady Witch aliwatokea kisha akamuua tena kaka yake na binti. Alipojaribu kutaka kumfunga yule binti kiuchawi, binti akatoweka. Hapo ndiko mwanzo wa kutokea pamoja na kutoweka katika sehemu nyingi tofauti tofauti. Ikiwa yale mauchawi yalikuwa bado yanaendelea kumfuatilia, ili mradi tu yamtie nguvuni. Hapo ndo akaja kujikuta ametokea kwenye hiki kijiji. Aliwafungukia mambo mengi sana. Ndo maana yuko tayari kumtafuta mganga mkuu ili amfanyie tiba, ili aondokane na haya mauzauza, aishi kwa amani kama wengine. Huyu dogo Ike alimuelewa sana. Hivyo basi akaahidi kuwa ifikapo kesho asubuhi atampeleka kwa kuhani wa hapa kijijini ili apate kutibiwa. Kweli bana, mapema sana Ike kamleta binti kwa kuhani.
Kwani yuko vizuri sana, ameona matatizo ya huyu binti, matatizo ya kufukuzwa na wachawi na nini, ila akadai kuwa kumtenganisha yeye na hayo maagano ya kichawi itabidi alipie sadaka. Akaambiwa kuwa inabidi alete ng'ombe 7 pamoja na jogoo wawili weupe. Akasema kuwa hizo mbona ni nyingi sana, kwa kuwa basi yeye ni mtoto mdogo, anaomba basi asaidiwe tu, afanyiwe msaada. Likachukia kinoma ise, likawatimua watoke zao. Hawezi akapoteza muda wake kwa kufanya kazi isiyokuwa na maslahi. Basi bana, kwa kuwa mama yuko njema kweli kweli, akawa anasafisha safisha shamba. Sasa kuna mama mmoja alikuwa anapita pita pande hizi, alishtuka sana kumuona huyu mama ni mzima kabisa wa afya, maana ni maajabu kweli kweli, ameumwa muda mrefu sana. Ila cha ajabu ugonjwa wake aliokuwa anaumwa ni ugonjwa ambao waga haunaga tiba. Kwa hiyo mtu waga akiupata huo ugonjwa ni lazima afe moja kwa moja. Sasa huu ugonjwa uko sawa sawa na anaoumwa baba yake na huyu jamaa. Ni kweli baba yake ni mgonjwa sana, tena ni mgonjwa wa muda mrefu sana, hawezi kuinuka, miguu, mwili havina nguvu kabisa. Baada ya kumpa stori baba yake, ilibidi washauriane pale, aende akamuulize siri ya uzima wake kaitoa wapi. Hakupoteza muda, mapema sana baada ya stori nyingi kupiga piga pale, ilibidi aulize habari za uzima wake. Mama naye bila uoga wowote ule akaanza kumjuza uwezo aliokuwepo nao binti ule mdogo ambaye ni mgeni kutoka kwenye hicho kijiji cha jirani. Basi mwamba akaomba mama ajaribu kuzungumza na huyo binti ili akamsaidie na baba yake. Kweli aisee, binti huyu hana kinyongo chochote na mtu yeyote yule. Akafika kwa wakati ili atende kazi. Bila stori nyingi, akasogea kwa mgonjwa, akampa matibabu yake, akamchapa miradi ya kutosha sana ili tu amtoe yale mauchawi. Mzee ndo kuamka sasa, akaanza kurukaruka kabisa, kwa sasa yuko huru, yuko salama kabisa. Walimshukuru sana binti Urena kwa kazi nzuri aliyoifanya. Mzee baada ya kupona akamtimbia mbaya wake ambaye alikuwa anahitaji pesa nyingi sana ili apate kumtibu. Akampa na vichambo vyake vingi sana, kuwa wanamganga hapa kijijini ambaye ni hopeless kabisa, yani nilijinga kabisa, haliwezi likawasaidia watu eti kisa hela. Kwa sasa hawana shida naye, maana wamempata mtabibu mwingine tena ana uwezo zaidi yake. Hapa sasa amechochea uadui, kwani anataka amjue huyo mganga mwingine ni nani na ni kwa nini amuingilie kwenye ishu zake. Kwa hiyo hapo huyo binti wa watu Urena ajipange kisawasawa. Akamtokea mtoto wa mzee Mwamba kwa hofu nyingi, akamwelekeza kuhusiana na taarifa za huyo tabibu mpya kuwa anapatikana wapi na akatokea wapi. Baada ya kujua hayo yote, yeye akatoweka zake. Akaja kwa akina Ike, akamjulisha mama yake kuwa inabidi amtimue huyo binti aondoke haraka sana, maana anaharibu biashara zake. Bila hivyo atawaripoti kwa mfalme kuwa wanaishi na mchawi, maana analijua kuwa hilo ni kosa kubwa sana kuishi na mchawi. Adhabu yake unaweza ukatengwa na kijiji, unaweza ukafukuzwa pale kijijini uende ukaishi mbali sana. Mama kwa huo uoga na hofu nyingi akadai kuwa atamfukuza tu huyo binti. Lady Witch anajijaza nguvu nyingi sana ili akaweze kumtia nguvuni yule binti Urena. Hapa anamtoa huyu jamaa kafara ili azidi kuwa na nguvu za kutosha. Baada ya kufanya uchunguzi wake, akajua kuwa yule kuhani ana bifu zito sana na binti. Akaona ni bora amjaze roho ya ajabu sana ili aweze kutumia nguvu alizokuwepo nazo kupambana na yule binti Urena. Kweli bana, akaanza kutumikishwa kiuchawi na Lady Witch. Mimacho ikawaka pale. Hapa ni mwendo wa kwenda kumsaka binti popote alipo na kumuua kabisa. Binti aliligundua hilo swala. Alijua tu kabisa kuwa kuna mtu mbaya anakuja kwa ajili yao. Kwa sasa binti hataki kufanya makosa tena, kuwapoteza ndugu aliowapata. Hataki kufanya uzembe kama aliofanyaga nyakati zile. Aliachaga baba yake akafariki pamoja na kaka yake. Hapa alipo anawatorosha ili akawafiche sehemu salama wasipate kuonekana tena. Ingawa wamechoka sana na safari, ila walizidi kusonga mbele. Huyu kufika hivi hajakuta watu, Alikasirika sana, ila akapata hisia kuwa wameelekea msituni, kwa hiyo inatakiwa aelekee huko huko awafate. Akawafikisha mahali salama, akawaacha hapo, yeye akarudi tena kwa ajili ya kupambana. Hapo ndipo alipokutana na yule kuhani aliyepandikizwa maroho ya uchawi. Wakaanza kupambana naye se. Pambana sana. Wakati huo ule mzimu wa mama yake ukatokea, ukimpa moyo kuwa yeye ni mtoto wa pekee sana kutoka kwenye ukoo wa Umunoba. Hawajawahi kushindwa isee. Akamtoa kuhani mauchawi pale, akamwacha zake, maana huyu sio adui yake, haipaswi kumuua. Ila akamwambia kuwa abadilishe, aache tabia zake, asaidie watu, maana yeye amechaguliwa kwa ajili ya kuwatumikia watu. Da, kuhani alilia sana isee, kwa kuwa alikuwa anafanya vitu tofauti sana na wadhifa aliokuwepo nao. Akatubu kabisa kwa mabaya yote aliokuwa anayafanya. Akaja moja kwa moja kufanya dua ya utakaso kwa kuiomba miungu ya Umunoba iweze kumsaidia mtoto wao. Akapata baraka zote kutoka kwenye mzimu wa mama yake. Basi bana, ndo akaja moja kwa moja mpaka kwenye kilinge cha Lady Witch, kajileta mwenyewe ili aweze kukamilisha kazi. Hawezi akaungana naye kwa kuwa lengo la Lady Witch si zuri kwa wanakijiji. Mapambano yakazidi kupamba moto, yakaendelea kwa kasi kweli kweli. Yule Lady Witch akaanguka chini kisha akafa. Biashara yake ya uchawi ikawa imeishia hapo hapo. Mama yake alimpongeza sana binti yake kwa kuwa amefanya kazi ipasavyo. Amefanya kazi kwa weledi mkubwa sana. Yeye binafsi ni gifted child, aishi maisha mema ya kuwatumikia watu. Kisha mama huyu akasepa. Alipokuja kwa akina Ike, walifurahi sana kumuona. Dogo Ike akawa chawa wake aisee, kaleta kiti na nini ili kuhani mdogo akalie. Basi bana, akaamua awabariki na awape ulinzi mkali dhidi ya wabaya wote. Haya bana, ni muda tu wa kugonga nyama kama ishara ya kujipongeza. Na hapa ndo inakuwa mwisho mwa hii hapa inaitwa Child of Umunoba. Naomba uniandikie maoni yako hapo chini. Umeionaje hii kazi? Naomba unisupport kwa kubonyeza neno subscribe kisha turn on notification bell ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi ambapo nikiachia video mpya. Thank you.
Ungana nasi tuwe familia kubwa. Upweke wa nafsi tiba yake utaipata. Zile movie kali, burudani ya uhakika. Bando lako, muda wako hutojutia. Uwepo wako ni thamani kwetu. Kwa maoni yako na kushare kazi zetu. LenjyMedia, kutana na True Boy.